Naam, hayo yakijiri, wito umetolewa kwa kampuni, viongozi na jamii kote nchini kujitokeza na kuunga mkono uwezeshaji wa wanawake, ukisema kwamba mipango hii ni ya mashinani na haiwezi kustawi kwa kutengwa. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa mpango wa Imara Ha, mpango unaolenga kutoa elimu ya afya ya hedhi, usaidizi wa afya ya akili, ujuzi wa kidijitali na mafunzo kwa wanawake ambao hawajahudumiwa, aliyekuwa seneta mteule Gloria Orwoba alibainisha kuwa wanawake na wasichana wengi wanaendelea kukabiliwa na vikwazo kama vile umaskini, ukosefu wa ufahamu wa afya ya akili na aibu ya kitamaduni ambayo inawazuia kushiriki kikamilifu katika uwajibikaji wa viongozi wa kijamii kupitia uwajibikaji wa kijamii na pia kupitia uwajibikaji katika uongozi kwa jumla.
What Imara Her, the van will do, will go to these places where these women are, so that we get these women, and then when we get these women, we're going to be able to teach them about things like mental health matters, menstrual hygiene.
After the launch, what next is an action. And talking about an action, we cannot move alone. We need hands, we need support, and then we need people to come. It's not all about, remember, at the end of it is a charity. Whichever you give, we receive.
I think for a very long time, women have been put to shame. And shame has been the weapon that has been used against women. So women feel like they can't even discuss their problems because they are ashamed. The issue of period poverty is really around the shame around even talking about menstruation. The issue of even women being in the spaces of representation, parliament, there's this shame that has been put on women. And I think this kind of initiatives like Imara Her, you've seen a lot of beautiful women. We have many beautiful women here. I'm flanked with beautiful women who have come out to say, okay, we are no longer going to be on the sidelines. We are just going to step up and speak up for those who are underrepresented.
Na wakazi wa eneo la Obama katika mtaa wa Kayole hapa Nairobi wamelalamikia hatua